Tani sitaki kabisa kumpandisha subiani na makata, sisubutu mwenetu. Tahasibu nafsi yako, maji ya kushuke. Nazijua mi perfume zinapouzwa. Kama nimetaka kupaka pia brandi za Tanzania na wajua wazuri. Mimi napakaga ishi buhuli huko. Maekaeka huko naletiwaga na udugu wangu Mrs. JSM makopo ya mahasabati. Wakina pambe zangu kwa kina Night Treat wakuamua kukuletea maboksi huko sasa hivi zawadi ni yanakuwa na maekaeka kibao. Lakini sisubutu. Sisubutu kupaka mimi vipafyumu vya maiti nikaja kudondosha wateja zangu ndani na majini. Mteja akaja kununua nywele kachagua, umempitia karibu tu. Jamani nini? Kazi kwani kuna nini jamani? Ah? Haya, toka huko, sogea huko, sogea huko. I will excuse you. Kwa I know what I want, darling. And when it's come to class, bitch, I know my class. I know my class very fucking well. Mm-hmm. Kwa ndio hivyo guys. Dunia hii iliyopo, dunia ni rangi rangile. Ukimuua mwenzako na kisu ukitegemea kisu kitakuja muda wote. Guys, subiri nikufundisheni maisha kitu kimoja. Kuna muda unaweza ukatoka ukaenda sehemu labda kwa mama ntilie kula. Ukifika kwa yule mama ntilie kula, ukakuta wateja wengine wamekaa na kula. Wewe umekula, let's say umekuta kuna some mistake imetokea. It's either chakula kina chumvi sana, it's either kina mafuta sana, it's either kimefanyika kitu chochote ambacho unajua kabisa kwako hakijakufurahisha. I mean, ustaarabu mzuri ni kumuita yule mtu bila ya kuwa na mtu mwingine, ukijithibitisha kabisa ni wewe peke yako, mwambie hivi, mpenzi wangu, nimekula chakula chako, lakini for the future punguza hiki, zidisha hiki. Lakini wewe ukisimama kuongea kile kitu mbele ya wateja wengine means unamzu, hata kama kuna mteja alikuwa hajakiona kile wewe ulichokiona, atakiona kwa sababu wewe umekisema. Kwa hiyo hapo unamtolea mwenzako riziki yake, na Mwenyezi Mungu hapendi. Mwenyezi Mungu hapendi hiyo. Mtu amekufanyia kitu, unajua hiki kitu anafanya riziki. Umenunua hata, umeenda hata supermarket, umenunua. Tena hapa nataka niongee general. Kuna watu naonaga mnatoa hizi zinaitwaje hizi, mnatoa review TikTok. We can understand the fact kwa mtu unakuwa umenunua product, lakini product ile imekuletea majibu tofauti. Guys, tujifunze kubalance maneno. Watu wanafanya too much to build their own brand. Wewe unavyokuja kuja kuiongelea vibaya kwa siku moja, unatakiwa uangalie ni nini unaongea na nini unasababisha. Kwa hiyo tujifunzeni kupendana, sasa sisi Watanzania. Sasa inavyokuja the time kwa Watanzania wengi sasa hivi wanajitokeza wanafungua brand tofauti.